Aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amemwambia Rais William Ruto kutekeleza mageuzi na sera serikalini kwa kasi sawa na ilivyotumika kumshtaki na kumwondoa. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi eneo la Kabare, kaunti ya Kirinyaga, Gachagua alitoa imani kwamba aliwasilisha mswada wa kahawa wa 2023 ambao uko mbele ya bunge ambao ulitaka kuinua maisha ya wakulima wa kahawa kote nchini. Alibainisha kuwa miswada kama hiyo inafaa kushughulikiwa kwa dharura sawa na hoja yake ya kumtimua ambayo idai iliharakishwa kutoka kwa bunge la kitaifa la Seneti. Kama vile Bwana Ndegwa amesema, hatuna shida na rais, tunataka kumpa nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi aliwapa atimize, ndo arudi kwetu tena, si ndio? Kila mtu apewe nafasi afanye kazi yake. Sisi tulitoa ahadi mingi sana, na najivunia ya kwamba katika kazi rais alinipa ya kahawa tulileta mabadiliko kwa Coffee Bill yenye ambayo iko bungeni, alisema hivyo Gachagua. Akasema hiyo spidi ambayo walitumia kunitoa ndo watumie hiyo spidi kupitisha mswada wa kahawa, ipitishwe usiku na iwekwe kwenye gazeti la serikali na asubuhi rais apewe aitie sahihi. Hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Makamu huyo wa zamani alitoa wito kwa eneo la Mlima Kenya kushikamana na kusonga mbele kwa umoja licha ya dhiki. Tunauliza wale ambao wako sasa, ile kazi Gachagua alifanya miaka 2 ya kupigana na pombe kuokoa vijana wetu, wacheni hiyo kazi isimame. Hawa vijana walikuwa wamepotea kwa pombe na sasa imeanza kurudi. Wale ambao wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hiyo pombe, ndo kazi yangu ionekane bure. Si yeye mnamuumiza, mnaumiza, si yeye mnamuumiza, mnaumiza watoto wengine, alisema hivyo Gachagua. Na hayo ndio yanaendelea kutokea huko nchini Kenya juu ya Rigathi Gachagua ambaye ni kama amegeuka kuwa mpinzani wa Ruto na amekuwa akikosoa tangu siku ambapo alitangazwa kutimuliwa madarakani.